Na mikakati inapoendelezwa na serikali kuu kuboresha bandari zilizoko nchini Kenya, gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amepinga hatua ya kutaka kubinafsishwa kwa bandari ya Mombasa. Kauli ya gavana Nassir inajiri baada ya kuibuka tetesi kuna baadhi ya watu wanaopanga kuibinafsisha ama kubinafsishwa kwa bandari hiyo ya Mombasa ambayo ni tegemeo kuu kwa wenyeji wa pwani.
Mimi nimesikia fununu hapa na pale na nusanusa ya kuwa kuna malengo ya yale tuliyopigana yasiweko ya ubinafsishaji wa bandari ya Mombasa. Tulipigana na tukasema kando na mrengo wowote wa siasa tutakaa ngangari kulinda rasilimali yetu sisi na watoto wetu. Mimi nawaambia tu wale ambao walokaa na wanajaribu kuipanga haya mambo ya ubinafsishaji wa bandari ya Mombasa. Hii Mombasa ilizaliwa akatolewa mmoja, kitovu chake kimezikwa majengo ya Msaji Mvita, aitwa Abdulswamad Sharif Nassir. Hatukubali bandari yetu iweze kwenda.
Akizungumza katika kaunti ya Mombasa kwenye mkutano ulioleta pamoja viongozi mbalimbali wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Nassir amesema hawataruhusu hilo kufanyika. Katika suala la kupanda kwa gharama ya maisha, Gavana Nassir amewataka viongozi walioko mamlakani nchini kushirikiana na kuliangazia suala hilo ili kuwanusuru Wakenya ambao wanaendelea kuathirika na gharama ya maisha.